Karibu katika chaneli yetu ya Official Genius TV.
Siri ya nyumba ya kale. Jua lilichomoza kwa uvivu, likitupa vivuli virefu vilivyocheza kwenye kuta za nyumba iliyosimama peke yake, ikionekana kama fuvu la macho matupu katikati ya miti mirefu. Nyumba hii ilijulikana kama nyumba ya kale ya waganga na ilisemekana kukaliwa na roho za wale walioaga dunia kwa mateso ndani ya kuta zake. Kila mara kulipopambazuka, sauti za ajabu zilisikika zikitoka ndani, zikisambaza hofu kwa wanakijiji wa karibu. Usiku mmoja, mvua ilinyesha bila huruma na radi ziliguruma angani zikimulika nyumba hiyo kwa mwangaza wa kutisha. Juma, kijana jasiri aliyekuwa akipita karibu na eneo hilo, aliamua kujaribu bahati yake na kuingia ndani. Alikuwa amechoka na kutafuta mahali pa kujikinga na mvua bila kujua siri nzito zilizofichwa ndani ya nyumba hiyo. Alipofungua mlango mkubwa wa mbao, kishindo kikubwa kilitikisa nyumba nzima na vumbi jingi lilinyanyuka likifunika kila kitu. Harufu ya zamani na unyevunyevu iligonga pua zake na giza nene lilimeza kila kitu isipokuwa mwangaza hafifu wa simu yake. Juma aliwasha tochi yake na kuanza kuchunguza. Kila hatua yake ilifuatwa na kishindo cha sakafu chakavu na milango ilifunguka na kufungwa peke yake ikitoa milio ya kutisha. Alipofika kwenye chumba kikuu, aliona meza kubwa iliyojaa vitabu vya zamani vikiwa vimefunguka na kujaa kurasa zilizoandikwa kwa lugha isiyoeleweka. Katikati ya meza kulikuwa na chupa tupu iliyofunikwa na vumbi na glasi mbili za divai. Juma alishangaa, ni nani aliyekuwa akikaa hapa na kwa nini vitu hivi viliachwa hivi? Ghafla, tochi yake ilianza kuwaka na kuzima na sauti ya kicheko cha kinyama ilisikika kutoka kona ya chumba. Juma alishtuka na kugeuka haraka, lakini hakuona chochote. Kicheko kiliendelea kikiongezeka kwa nguvu na kisha sauti ya mwanamke ikasikika, "Wewe sio wa kwanza kuingia hapa na hutakuwa wa mwisho." Juma alihisi baridi kali ikipitia mgongo wake na nywele zake zilisimama. Alijua hakuwa peke yake. Ghafla, vitu vilianza kuanguka kutoka kwenye rafu na viti vilisogea peke yake. Juma alipigwa na butwaa akijaribu kutoroka, lakini milango yote ilikuwa imefungwa. Alikimbia huku na kule akitafuta njia ya kutokea, huku sauti za kutisha zikimfuata kila kona. Alijikuta katika chumba kidogo chenye ukuta mmoja uliojaa picha za zamani. Alipokaribia, macho ya picha moja yalimfuata na kisha picha hiyo ikatoa machozi ya damu. Juma alipiga kelele kwa hofu. Alipojaribu kukimbia tena, nguvu isiyoonekana ilimnyakua na kumtupa chini. Aliweza kuhisi mikono baridi ikimkaba koo na pumzi yake ilianza kupungua. Alijua alikuwa amekutana na roho za nyumba ya kale. Kwa nguvu zote alizobakiwa nazo, alinyoosha mkono na kushika chupa tupu aliyoiona awali. Alijua kuna jambo linaloweza kumnusuru. Alipoishika chupa hiyo iling'ara kwa mwangaza mweupe na kisha sauti za roho zilianza kupungua. Mikono iliyomkaba iliachia na Juma alijikuta amepumzia kwa nguvu. Roho zilipotea kama moshi na utulivu ulitawala tena ndani ya nyumba hiyo. Juma alitambua kuwa chupa hiyo ilikuwa na nguvu ya kuwafukuza roho. Hakujua ilikuwa nini hasa, lakini alishukuru kwa maisha yake. Alichukua chupa hiyo na kutoka nje ya nyumba akikimbia bila kuangalia nyuma. Tangu siku hiyo, Juma hakuwahi tena kujaribu kuingia katika nyumba ya kale.
Karibu Official Genius TV. Subscribe, like,